Katika maisha yako umezungukwa na watu aina nyingi, lakini kuna watu ambao unapaswa kushirikiana nao, lakini pia kuna watu ambao hupaswi kushirikiana nao. Kuna watu ambao inabidi uwe karibu nao, lakini pia kuna watu ambao hupaswi kuwa nao karibu. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu aina tatu za watu wa kuambatana nao katika maisha yako. Aina ya kwanza ni watu wenye nidhamu. Kwa hiyo ukiona umezungukwa na watu wenye nidhamu, pia unashirikiana na watu wenye nidhamu kwenye maisha yako, basi utajikuta na wewe unakuwa na nidhamu katika shughuli zako, unakuwa na nidhamu katika mambo yako. Kwa hiyo katika maisha yako ili uweze kufanikiwa unahitajika kuwa na nidhamu. Kwa hiyo unahitajika kuwa na nidhamu katika fedha, unahitajika kuwa na nidhamu katika biashara yako, unahitajika kuwa na nidhamu katika mahusiano yako, unahitajika kuwa na nidhamu kila eneo katika maisha yako. Aina ya pili ni watu wanaotambua thamani yako. Kwa hiyo hakikisha unazungukwa na watu aina hii ama unashirikiana na watu aina hii. Ukishirikiana na watu aina hii ama ukiambatana na watu aina hii, moja kwa moja utaanza kujisikia raha na furaha. Pia wakati mwingine utaanza kujiamini katika shughuli zako, utaanza kujiamini katika mambo yako. Kwa hiyo ukikaa na watu ambao watambua thamani yako, utakuwa ni mtu ambaye unajisikia vizuri, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye unajiamini na utakuwa ni mtu ambaye una hamu ya kusubutu. Unapokuwa una hamu ya kusubutu, basi unaelekea katika kupata mafanikio. Aina ya tatu ni watu wenye bidii kwenye mambo yao. Kwa hiyo hakikisha unashirikiana na wale watu ambao wana bidii sana kwenye mambo yao. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unashirikiana na watu wa aina hii, nakumbuka kuwa tabia ina asili ya kuambukiza. Kwa hiyo ukikaa na watu wenye bidii utajikutaga na wewe unakuwa na bidii, kwa sababu tabia ni ina asili ya kuambukiza. Kwa hiyo hakikisha unakaa na watu wenye bidii katika mambo yao.